Naam, kwa sababu mimi hapa mara ya mwisho kuumwa ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 1999.
Okay. Yaani bana, kwani uko serious au unatutania?
Kabisa. Kabisa. Kabisa kabisa.
Dokta, mara ya mwisho umeumwa ni tarehe 6, tarehe 9 mwezi wa 6 1999.
Mwisho mimi tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 1999.
Na uliumwa nini hiyo siku?
Ilikuwa kama malaria, kama kumbukumbu zangu hazijapotea vizuri, lakini ni miaka mingi sana imepita.
Mhm.
Hapo hapo kwenye malaria ulisema wagonjwa wote wanaoumwa malaria wachapwe viboko kwanza kabla ya kutibiwa.
Naam. Naam. Kabisa kabisa. Ni mojawapo kati ya kitu ambacho kinaweza kusababisha watu wakaepuka magonjwa, kwa sababu ugonjwa wote ambao mtu anao umesababishwa na uzembe. Na ndio maana mimi kipindi fulani cha nyuma hapa nilienda kufungua kesi mahakama kuu pale Posta, kuwafungulia kesi watu wote ambao wanaumwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kabisa.
Ulienda kufungua kesi Posta kwamba mahakama kuu
Mahakama Kuu Dar es Salaam kaenda kuwafungulia mashtaka watu wote ambao wanaumwa magonjwa ambayo hayaambukizi, kwa sababu ugonjwa wote ambao mtu anao unasababishwa na uzembe. Kwenye kuumwa hamnaga bahati mbaya. Hakuna ugonjwa wote ambao mtu anaumwa ambao hauna chanzo cha kisayansi. Kila ugonjwa ambao mtu anao una sababu za kisayansi.
ugonjwa wote.
Kwa hiyo mimi nilienda kuiomba mahakama na mawakili kwamba tuna sheria ambayo inakataza mtu kujiua. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anaumwa, sheria imuone kama ni mtu ambaye anataka kujiua kwa makusudi.
Ndio. Kama ni huyu ameamua kujiua kwa makusudi.
Kwa makusudi, kwa sababu magonjwa yana vyanzo vyake, sawa?
Okay.
Na ziko sababu ambazo zinapelekea magonjwa ambazo ukiziepuka wewe hauwezi kuumwa kabisa.
Aha.
Kabisa kabisa, kwa sababu kinachopelekea magonjwa mengi sana kwa watu, watu wengi siku hizi miili yao ni jangwa.
Miili yao ni jangwa.
Watu wengi sana siku hizi. Kwa maana gani?
Ukiona maana gani?
Watu wengi miili yao ni jangwa kwa sababu mwili wa binadamu asilimia, nianze na ubongo, asilimia 85 ya ubongo wako ni maji.
Ndio. Asilimia 85 ya ubongo ni maji.
Ni maji. Asilimia 94 ya damu yako ni maji.
Sawa.
Na asilimia zaidi ya 70 ya mwili wako ni maji. Sasa sisi miili yetu imeumbwa na udongo.
Asilimia zaidi ya 70 ya mwili ni maji.
Ni maji. Sasa sisi miili yetu imeumbwa na udongo. Kama ambavyo udongo au ardhi ikikosa maji inakuwa haipendezi, inakuwa jangwa, ndivyo na mwili wako ukikosa maji pia na mwili wako unakuwa jangwa. Kwa sababu watu wengi sana wa mijini ambao wanafanya kazi ofisini wanakuwa wavivu wa kunywa maji kwa sababu wanajua kinywa maji atakojoa sana.
Okay.
Kwa hiyo wanakuwa hawanywi maji ili wasisumbuke kwenda kukojoa.
Okay.
Chanzo ambacho mwili wao unakosa maji. Kumbuka wewe damu yako, nimesema asilimia 94 ya damu yako ni maji.
Maji, yes.
Sasa damu yako ndani ya mwili ndio inasafirisha oksijeni, inasafirisha virutubisho. Sasa ubora wa damu yako unategemea na maji unayokunywa. Kama wewe haunywi maji kwa kuogopa si utakojoa mara nyingi sana, na maana unaufanya mwili wako ushindwe kufanya kazi yake vizuri.
Ndio.
Sasa hivi tuna ugonjwa wa pressure. Ugonjwa wa pressure asilimia kubwa unasababishwa na watu wengi kutokunywa maji. Kati ya sababu ambazo zinasababisha ugonjwa huu kuongezeka, watu wanakuwa wavivu wa kunywa maji.
Okay.
Kwa hiyo haya magonjwa yote ukiangalia, nihitaji labda sababu ambazo zinasababisha magonjwa haya sasa, sawa, halafu na namna ya kuweza kuepuka.
Okay.
Naam.
Sawa.
Sasa kwenye vyanzo au sababu za magonjwa,
Tuonane huku daktari, eh?
Hapo ili ungeiweka
Tuonane huku eh. Ili nikupate vizuri, eh?
sawa sawa. Watu wenye miaka kuanzia 30 na kuendelea, usiku wanatakiwa wale nyanya mbichi tu.
Ndio. Ah!
Na juisi ya pilipili kichaa.
Daktari. Juisi ya pilipili.
Kabisa kabisa. Itakusaidia uwe na afya njema. Kwa nini nakwambia hivyo?
Kuanzia miaka 30.
Watu wenye miaka kuanzia 30 usiku wasile sijui maandazi, si wali, si ugali, hapana. Usiku wale nyanya mbichi.
Nyanya hii inayojua mimi nyanya.
Nyanya mbichi ndio kabisa. Na juisi ya pilipili kichaa.
Na pilipili.
Kwa sababu kwa nini nakwambia hivyo? Nyanya hii ina madini ya potassium mengi sana.
Ndio. Okay.
Lakini pia nyanya hii ina vitamin E ya kutosha.
Yaani unajua daktari, mimi unanichanganya.
Ngoja kwanza aendelee. Ngoja kwanza sikiliza nondo hizo.
Nyanya ina madini ya potassium ya kutosha. Sio hilo tu. Hii nyanya ina vitamin E ya kutosha, ambayo hii vitamin E ni nzuri sana na hii potassium kwenye kushusha shinikizo la damu. Yaani kuweka sawa kiwango cha pressure. Lakini nyanya hii imeonyesha ufanisi mkubwa sana kwenye kuondoa sumu ndani ya mwili. Nyanya hiyo.
Nyanya
Lakini nyanya ina lycopene ambayo hii ndio ifanya nyanya iwe nyekundu. Sawa, hii kemikali ndio ifanya nyanya iwe nyekundu, ambayo hii kemikali imeonyesha uwezo mkubwa sana wa kuondoa rehemu mbaya ndani ya mwili, ambazo hizi rehemu ndio zimekuwa sababu kubwa ya magonjwa yasiyo kuambukiza.
nyekundu.
Kwa hiyo endapo usiku utakuwa unakula nyanya mbichi, halafu na juisi kidogo ya pilipili, itakusaidia uwe na afya njema, huwezi kupata magonjwa haya mengi sana.
Sasa juisi ya pilipili utakunywaje? Juisi ambayo umeweka pilipili, yani
Sio juisi umeweka pilipili. Unachukua pilipili kichaa. Unaweka kama ni kwenye blender, labda unachukua labda kama kilo 1 pilipili kichaa, unaweka kwenye blender, unasaga,
Ndio.
Hicho hapana.
unakunywa. Kumbe sio hiyo.
Unachukua hata mbili au tatu.
Pilipili mbili tu.
Mbili au tatu.
Una
Unaweza kuchanganya na karoti au kaweka hata na kabichi, ukatengeneza juisi, ukapata juisi moja fresh kabisa. Itakusaidia uwe na afya njema na uepuke magonjwa mengi ambayo usiku huo.
usiku huo sasa. Aha, kuanzia. Kwa hiyo kwa swala la kunywa juisi ni swala ambalo mtu inabidi anywe juisi yoyote au yenye pilipili.
Sasa hapa tunaangalia faida. Na hizi juisi hautaki kuweka sukari, kwa sababu kuweka sukari utapunguza ubora wa hiyo juisi. Na inaweza kuwa ni changamoto kwako kwenye swala zima la afya, kwa sababu vitu vya viwandani hivi vidogo nitakuja kuviongelea hapo mbele vimekuwa changamoto sana kwa watu.
Okay. Vitu vya viwandani.
Yes, kabisa kabisa. Na watu wengi, kitu ambacho kuna vitu ambavyo watu wengi sana wanavifanya lakini wanakuwa hawajui.
Ndio.
Sasa naona kwa mfano wewe unafanya kazi hapa, kukaa kwenye kiti kunasababisha upungufu wa nguvu za kiume kabisa.
Yes.
Kukaa kwenye kiti
Ngoja nisimame, ngoja nisimame.
Kukaa kwenye kiti na
utakuwa unafanya kipindi umesimama.
Mimi nafanya kipindi nimesimama. Mimi sikai. Hichi kitu watoe. Producer aje atoe kiti au nichuchumae. Ngoja nifanye kipindi nilikuwa nimechuchumaa hapa.
kukaa kwenye viti kunasababisha upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu unapokula chakula, kile chakula huzalisha nguvu au calories niseme, ambayo hii calories inabidi uitumie kwa kushughulika.
Okay.
Sasa kama wewe unakaa sehemu moja kwenye kiti, ile calories inakuwa huitumii. Na ndio maana watu ambao wanafanya kazi za kukaa ofisini kama nyinyi hapa, inatakiwa kila baada ya saa moja uruke angalau kichwa chura.
Turuke kichurachura. Producer nionyeshe ruka kichurachura.
Kwa sababu
Ngoja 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 ngoja. Yaani sasa daktari, kila baada ya lisali moja waruke kichurachura.
Utatuua. Ni kichurachura.
kwa dakika 10, kwa dakika 10.
Basi mimi naruka dakika 10 utatuua. Sasa kazi tutafanya saa ngapi?
Hii ni kwa afya njema kabisa. Kwa sababu
Mimi hapa nimechuchumaa. Leo nafanya kipindi chote nimechuchumaa.
na sio hilo tu.
Sikai kwenye kiti.
Na sio hilo tu. Mimi najua hapa wengi wenu wakati mnakuja kazini hapa, mlipanda magari. Sio kitu kizuri.
Ndio.
Nataki
Kwenda kazini na magari.
Tunatakiwa tutembee.
mnapokuja kazini natakiwa mje kwa miguu alafu bila kuvaa viatu. Kabisa.
Daktari bwana, acha masiara.
Kabisa. Nakupa faida.
Usitufanyie hivyo.
Nakupa faida. Hii
Ngoja sikie.
Mbona kama daktari yani.
faida ziko wazi.
Kwanza daktari, naomba nikuulize kitu kimoja. Kwa hiyo hivyo unavyozungumza ni by profession kabisa. Ndivyo ulivyofundishwa darasani?
Yeye ni mwanasayansi.
Hii ni sayansi.
Kafanya tafiti.
Unajua uzuri sisi wana sayansi waga tubishani kwenye comment.
Ndio.
Tunabishana maabara. Hiki ninachokizungumza hapa mimi kina yani za kisayansi kabisa.
Okay. Ni fact, eh?
Kwa mfano, wewe ndani ya mwili wako, ndani ya moyo wako kuna umeme.
Ndio. Ndio.
Ukitumika ule umeme, kuna baadhi ya masazo ambayo yanahitajika ndani ya mwili.
Ngoja, umeme unamaanisha upi?
Umeme.
Ndani ya moyo wako wewe kuna umeme ambao unausaidia moyo wako uweze kutenda kazi zake. Sasa kwenye moyo, yes.
Kwenye mwili ndani.
Sasa ule umeme ukitumika, kuna ile ziada. Kama ambavyo unaona kwenye nyumba yako wewe, TANESCO wanakuwekea earth rod, ambayo ile earth rod kazi yake ni kuondoa masalia ya umeme.
Ndio. Ndio, ndio. Ya ndio, ya.
Sasa hata wewe earth rod yako ni miguu yako. Unapotembea kwenye ardhi bila kuvaa viatu, unasaidia ule umeme kuondoka. Yaani unapokanyaga ardhi bila kuvaa viatu, inaondoa yale masalia ya umeme ndani ya mwili wako.
Sawa, hiyo. Hiyo.
Na ndio maana mtu yeyote ambaye anaumwa ugonjwa wa moyo ajichunguze, lini ametembea bila kuvaa viatu.
Kwa hiyo mara nyingi unatakiwa utembee bila viatu.
Utembee, yaani unatakiwa utembee bila kuvaa viatu angalau saa moja au nusu saa kama uwezi kila siku.
Sasa hapo mtu anakuja asubuhi, kala zake suti safi, amependeza, kachomekea nini, peku, viatu kika kwenye begi.
Kabisa. Yaani kama wale ambao wanafanya kazi ofisini ni vizuri zaidi kutembea kwa miguu alafu bila kuvaa viatu. Itakusaidia uwe na afya njema na uepuke magonjwa mengi sana ya moyo. Yaani mtu yote ambaye anaumwa ugonjwa wa moyo ukiangalia asilimia kubwa utagundua huyu mtu hawaga anatembea, hawaga anakaa na viatu kwa muda mrefu. Ndio maana tunashauri usipende kuvaa viatu, muda mwingine jitahidi kutembea bila kuvaa viatu ili uweze kusaidia ule umeme ambao mwili hauhitaji. Ndio maana kwenye nchi ambazo zimeendelea, kwa mfano wazungu hao unaona mara nyingi sana wanatembea bichi bila kuvaa viatu. Ni kwamba wanafahamu kwamba kuna faida nyingi sana za kiafya ambazo mtu anazipata anapokuwa anatembea bila kuvaa viatu.
Bana, tuko na Daktari Grayson. Ha? Daktari Grayson anasema yeye ni mwanasayansi ambaye amefanya tafiti za vitu mbali na vya vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikamfanya mwanadamu aweze kuishi bila kukutana na magonjwa. Na hapa alikuwa anazungumzia watu wa ofisini kwamba bwana, sisi tunaokuja ofisini, kwa wanaume unatakiwa usikae muda mrefu kwenye kiti, lakini kwa watu wote, kwa jinsia zote, tunapaswa tupate dakika kadhaa kwa ajili ya kutembea bila viatu, yani peku, yani sio tu utembee, tembea peku ukiwa hujavaa viatu vyovyote, ili sio lazima ukiwa kazini, sio lazima ukiwa unaenda kazini, yani pata tu muda wa kutembea Wa kutembea bila viatu ili kupunguza ule umeme wa ziada.
Ukiwa unaenda kazini. Kazini si unaenda kukaa.
Anasema kwamba kwenye moyo wa mwanadamu kuna umeme ambao una operate kazi ya moyo. Lakini yote kwa yote tukumbushane, saa 11:30 itakuwa ni wakati mwingine wa kutoa shilingi milioni 1 za Tanzania pamoja na shilingi 50,000 kwa watu 100. Watanzania 100 watanufaika na pesa kutoka kwa Mshua ambaye mwenyewe amedhamiria kwa roho moja, kwa moyo mmoja, na kusema kwamba bwana, kwenye haya maisha watu wanapitia changamoto na shida hazijawahi kumpendeza mtu, shida hazijawahi kuwa nzuri kwa mtu. And for that case, Mshua anasema kwa shilingi 1,000 za Tanzania tu ambayo yenyewe unaweza ukamtumia au unaweza kushiriki kwa hii 1,000 kwa kutumia mtandao wako wa simu tu unaotumia. Yaani ni kwenda kwenye menyu yako ya malipo, kama utakuwa unatumia Tigo, Airtel, Vodacom, Halotel, unaweza kwenda kwenye menyu yako malipo, utakwenda kulipa bill, utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 55311. Baada ya hapo utaweka kumbukumbu namba ambayo ni 333 au neno bongo. Utaweka namba yako ya siri, kiasi ni shilingi 1,000 tu za Tanzania, na ukishafanya hivyo utathibitisha muamala wako kwa kuweka namba yako ya siri na Mshua atakuwa ameupokea muamala wako. Ifikapo saa 11:30 itakuwa ni wakati mwingine wa kupeana pesa. Kiasi kinachotoka hapa kutoka kwa Mshua ni shilingi milioni 1 za Tanzania pamoja na shilingi 50,000 kwa watu 100. Cheza mara nyingi utakavyoweza ili kuweza kuondoka na zawadi nyingi ambazo Mshua atazitoa mwisho wa mwezi huu. Dr. Grayson ndo tunaye hapa ndani anatupa nondo. Anatueleza mawili matatu. Daktari, tumeishia hapo kwenye swala zima la kupunguza umeme kwa
Naam.